Transformer, mzee wa upako Antony Lusekelo ataongoza kongamano kubwa la dua, sala na maombezi katika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside. Ni kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Kongamano hili litaambatana na kugawa mafuta ya upako, maji ya miujiza na baraka. Je, nyota yako imeibiwa? Mapepo na majini yanasumbua maisha yako? Je, una mikosi? Je, una roho za kukataliwa? Kutana na Chifu Mwamtembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Antony Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena kwako. Kwanza Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Miongoni mwa faida ya maarifa ni kwamba sasa tunaweza tukawasiliana kwa njia ya mitandao kwa ajili ya jambo jema wakati wowote. Maana mitandao hii ni kama upanga, kitu kibaya. Unaweza kutumia kuni kupiga mtu akafa, lakini unaweza kutumia kuni kupika chakula na watu wakala. Tumesema hapa miongoni mwa ajenda za kudumu ambazo mwaka hadi mwaka ndazisema mpaka siku ile Mungu ananitoa duniani, naondoka mgongo wa dunia, yani siku ambayo nitalala, kwa sababu kuna njia mbili za mtu kuondoka duniani. Parapanda ikilia, yani ujio wa Yesu wa mara ya pili, ukiacha ule wa Mariamu, Bikira Maria atachukua mimba, lakini iko siku parapanda italia, na huo ndio utakuwa mwisho wa dunia na mwanadamu. Sasa kabla majira hayo hayajafika, ajenda yangu ya kudumu ambayo Mungu amenitonya, Mtakatifu amenishika sikio kueleze wewe mwenzi wangu, ndugu yangu, rafiki yangu, ya kwamba tumeahidiwa na Mungu kuishi miaka 120. Tukifuata kanuni za Biblia, tumeahidiwa kuishi miaka 120. Miaka 120. Kibiblia miaka 80, 70 sio umri ambao Mungu alimpa mwanadamu. Au yalikuwa ni maoni ya Mfalme Daudi aliyeandika kitabu cha Zaburi. Ulikuwa ni muono. Lakini muono huo Daniel Daudi baadaye aliukana aliposema sintokufa mpaka nimeshuhudia. Mungu akasema haijalishi una umri gani, ukiwa na 100 sawa, ukiwa na 80 sawa, ukiwa na 300 sawa, lakini kigezo cha kutoka duniani ni kumuona Masia akiwa amezaliwa. Simeoni wakati anapeleka hekaluni na Mariamu na Yusufu siku 8 za Musa za kwenda kutahiriwa, Biblia inasema Simeoni Roho Mtakatifu akamuonya tena kwa maneno ya hekaluni, taraji la Israeli naingia katika hekalu la Selemani. Akamchukua mtoto Yesu akamkumbatia. Akasema, Baba, sasa wamruhusu mtumishi wako, maana nimeona ukombozi wa Israeli. Mariamu akashangaa sana, huyu mzee ametokea wapi? Kachukua mtoto tukiubabe kama wa kwake.
Biblia inasema Mariamu akachukua yote hayo akaweka moyoni, katika jina la Yesu aliye hai. Sasa miaka 120, na ndio maana nimesema tena na tena, na hapa ninasema tena, na nawasihi viongozi wenzangu wa dini ya Kikristo, wachungaji, mitume na walimu, mwende mkatafakari upya neno hili ambayo tumelitumia sana tunapowasindikiza wenzi wetu mbele ya haki. Narudia tena, mababa askofu, mababa wachungaji, walimu wa madhehebu yote na huduma zote nchini Tanzania na kote duniani, liko neno tumelitumia sana tunapowasindikiza wenzi wetu waliotangulia mbele za haki kule makaburini, na tumeandika kwenye vitabu vyetu vya miongozo wa sala za mazishi linalosema siku za mwanadamu si nyingi, siku za mwanadamu si nyingi, nazo zimejaa tabu. Maisha ya mtu ni machache, nayo yamejaa tabu. Hilo neno wanazuoni wa madhehebu yote ya Kristo, wanazuoni, nasema wanazuoni wa madhehebu yote ya Ukristo duniani, mwende mkaitafakari. Sio hakusema Mungu, hakusema Mungu kwamba siku zetu ni chache, hakusema Mungu. Aliongea mpagani mmoja, hasimu wa Ayubu. Amesikia Ayubu ana majipu, ana magonjwa haponagi. Ayubu ana ugonjwa usiopona, ana corona ingekuwa leo. Huyu mtu anamwambia Ayubu, yako wapi? Ulikuwa tajiri wewe, ulikuwa na mali, ulikuwa na manyumba, ulikuwa na watoto, ulikuwa na familia kubwa. Hakika maisha mtu ni machache, tena amejaa tabu. Hakusema Mungu. Hakusema Mungu. Kauli ya Mungu moja kwa moja. Kitabu cha Mwanzo kasome. Akasema binadamu, roho yangu haitashindana na mwanadamu kamwe. Alikuwa anaishi miaka 900 na mnyang'anya miaka 880 na mwachia miaka 120. Na ndio maana wazee wetu Yakobo, Israeli aliishi miaka 135. Ibrahimu aliishi miaka zaidi ya 130. Kwa sababu Mungu alisema nawaachia miaka 120. Kwa siku za binadamu sio chache kivile, sio 60, sio 70, si 80, ni 120. Hakusema Mungu maisha ya mtu yajae tabu. Hapana. Alisema njooni kwangu msumbukao, nitawapumzisha. Ndiyo. Alisema mkitii na kubali mtakula mema ya nchi. Haya mema ya nchi yote, uzuri wa bahari, uzuri wa mbuga za wanyama Serengeti, vinaashiria wazi ambao Mungu anajali hisia za wanadamu. Uzuri wa mbuga ya wanyama Ngorongoro ni ushahidi tosha kwa Mungu anajali hisia za watu, anajali saikolojia ya mwanadamu. Wote mnajua ambapo Serengeti ilivyo mbuga nzuri. Na ile bonde, si bonde la nini pale, si kuna bonde kule kule sehemu za Arusha kaskazini huko. Ndio, milima mizuri kama mlima Kilimanjaro. Maisha ni matamu sana. Maisha yanakuwa mabaya ukichanga karata vibaya. Lakini maisha ni mazuri bwana wewe. Maisha ni raha. Ukipiga suti kila wiki suti nyingine, maisha ni mazuri. Kuna nguvu mfano unaipata unapiga suti mpya kila wiki. Kila baada ya miaka mitatu unakata mkwanja mpya. Crown, X5, BMW, Range Sport za halali, lakini sio za kuuza bangi, sio za kudhulumu, sio za kuchukua riba haramu, sio za riba haramu. Unampokesha mtu milioni 5, unamdai milioni 10. Hiyo ni fedha haramu. Hiyo ni fedha ya laana. Hiyo ni dhuluma ya mlango wa nyuma. Hiyo ni dhuluma mbele ya Mungu Baba. Fedha ya halali ya kilimo cha pamba, ya kilimo cha korosho, ya kuexport pamba nje, ya kuexport sijui mananasi nje, ya kulima mananasi kule Bagamoyo, Kiwangwa. Ile fedha ya halali, fedha ya halali ya kuvua samaki kule ziwa Tanganyika. Ndio. Na unanunua magari, ujenga nyumba moja safi, finishing babu kubwa. Mtu anakuja leo anasema maisha yamejaa taabu sana. Ni ya kwako.
Lakini yale ambayo Mungu alituahidi, alisema mtakula mema ya nchi, mtakuwa juu, hamtakuwa chini siku zote, na hakika yake magonjwa Misri sitaweka juu yenu. Sasa nisimalize sana maneno yote, wewe tukutane kunako ibada kadhalika na kadhalika, kunako maombezi Jumapili ya kesho kutwa inayokuja itakuwa tarehe 10 na ngapi, na Ijumaa tuongea mengi mengine. Njoo tukae nyumbani mwa Bwana pamoja, maana kwa Mungu kumejaa tele kwa kiwango cha kusukwa na hata kumwagika. Haya,
2021 imewadia. Mabibi na mabwana, Jumapili hii Chifu Mwamtembe, Transformer, mzee wa upako Antony Lusekelo ataongoza kongamano kubwa la dua, sala na maombezi katika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside. Ni kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Kongamano hili litaambatana na kugawa mafuta ya upako, maji ya miujiza na baraka. Je, nyota yako imeibiwa? Mapepo na majini yanasumbua maisha yako? Je, una mikosi? Je, una roho za kukataliwa? Kutana na Chifu Mwamtembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Antony Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37, amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
sasa nimalize kusema katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Luka aliyeandika kitabu cha Injili ya Luka. Huyu kazi yake, taaluma yake ilikuwa ni tabibu. Wayahudi walikuwa wanatibu watu. Kwa mfano, mzeituni ilikuwa ni tiba. Hata mvinyo, yani divai, zabibu ilikuwa ni dawa kwa Wayahudi. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, tumia mvinyo kwa ajili ya tumbo lako. Na mahali kuna mahali baadhi ya miti Mungu aliwaambia Wayahudi miti hii itakuwa tiba. Miti shamba yote ni tiba. Mbaya ni ramli. Mwarobaini ni tiba. Nazi ni tiba. Machungwa ni tiba. Ndio maana Mungu alipotuumba alisema, nimewapeni majani ya nchi, matunda, mwende mle kwa ajili ya afya yenu. Ndio maana Mungu aliumba matunda, na baadhi ya wanyama Mungu alikataa tusile kwa sababu za kiafya. Baadhi ya ndege alikataa tusile, baadhi ya wanyama kama nguruwe alikataa tusile. Yaani wanyama wote ambao hawana kwato au wana kwato lakini hawacheui au wanacheua lakini wana kwato tusile kwa sababu ya afya. Na baadhi ya samaki Mungu alikataa tusile kwa sababu wana allergy. Hawa wanakinzana na hali ya binadamu. Lakini baadhi ya majani na miti na matunda Mungu aliumba ili tule. Maana kula miongoni mwa karama za Mungu ni pamoja na kula, anasema Sulemani kitabu cha Mhubiri. Kula ni karama, kula ni afya. Na ndio maana nawasihi watu wa Mungu wote muanze kula ili muishi, msiishi ili mle. Waambieni watu falsafa ya Mzee wa Upako Chifu Mwantembe ni tule ili tuishi. Kwa hiyo mtu anayekula ili aishi ataangalia anakula nini, atajali anakula nini. Na wakati mwingine hata mambo huwezi kuyala, ni machungu sana, utakula ukijua na manufaa ya afya yako. Afya ndiyo nguzo ya kwanza itayofanya ahadi ya Mungu ya kufika miaka 120 ipate kutimia. Kama una afya, hiyo miaka 120 haitatimia. Kwa zingatia sana Biblia inasema nini kuhusu afya ya mwili wako, maana huko ndiko Mungu ameachilia baraka za wewe kuishi miaka 120, siku zako zipate kuwa nyingi, pamoja na kuwaheshimu baba na mama. Pia hicho ni kigezo muhimu sana cha wewe kuishi miaka 120. Ndugu zangu wenye umri kama wa kwangu ambao tunavuka miaka 50 na kitu na kwenda 60 sasa, tusiogope. Kama una miaka 60 basi una miaka mingine mbele 60 ya kuishi.
Una miaka 72, basi jua una miaka mingine ya kuishi kama mingi tu. Kama una 70 maana una 50 mbele. Kwa hiyo maisha yetu bado ni marefu. Kwa tusizungumze sana, na unajua wakati wote maombi yanaumba. Uoga si jambo chema. Usiseme nimezeeka sasa, nimechoka au nimeenda. Usiseme maneno. Bado kama una 75 ndugu yangu, wewe bado. Na ndio maana serikali inawakubali watu wastaafu miaka 60, maana bado wana nguvu, wanaweza kwenda kujitegemea. Kwa ukiwa na 60 umestaafu, bado una nguvu ya kujitegemea miaka mingine 60 sawa sawa na ahadi za Mungu wa mbinguni. Kama una mashaka, una hofu kwamba unakaribia kufa, njoo tuzungumze. Tukemee hiyo hofu ya kifo cha haraka, kifo cha miaka 70, 80, 90, tukemee. Afu tuelezane. Biblia inasema kula vizuri na kadhalika, kwa tiba na mama kunaongeza utimilifu wa miaka 120. Lakini pia maandiko yanasema kumcha Mungu kunaleta afya na afya inaongeza miaka. Sasa kuna corona. Kwa mfano, ndimu hii kama limao. Wakati wote ukihisi dalili za corona, si mafua, si nini, si bakteria, si virusi, chukua ndimu na ganda lake, weka kwenye blender, ndimu mbili, weka maji au weka asali, koroga, kunywa. Ndimu ina wale wenye vidonda vya tumbo hawaruhusiwi kula yale maji yake bila ganda, lakini ikiwa na ganda, hata mwenye vidonda vya tumbo unakula bila kupata madhara, sababu ndimu pia ina tabia ya kuondoa mafuta yasiyotakiwa mwilini. Ukishatumia ndimu, cha kwanza uende mahali ambapo unaisaidia haja ndogo pale hivi, baada ya masaa mawili matatu kojoa pale, utaona na kaa baada ya nusu saa utaona ule mkojo umejaa mafuta matupu, maana mafuta yametoka kwenye mwili. Na mnajua kama mafuta ni mabaya kwenye mwili, yana tabia ya nadhani mnafahamu. Na sasa si ni cholesterol si nini inatoka, ndimu ina uwezo huo. Kwa ukitumia ndimu mbili ukanywa, kama una mafua hayo pengine si hayo kama dawa hajaipata, ukipata dawa sasa unasema kipindi cha mpito, tumieni ndimu. Ndimu hii tu na ganda lake. Tumia ndimu asubuhi na jioni, au asubuhi mara tatu asubuhi hivi, yani tumia ndimu, itakusaidia sana. Hizi ni zana za afya za asili ambazo Mungu aliweka. Hii ni supernatural power. Miongoni mwa nguvu za asili ambazo zinamsaidia binadamu zipo katika mimea. Na ndio maana Timotheo aliambiwa tumia mvinyo kidogo, yani zabibu. Ndio maana mzeituni hutumika kama dawa katika Biblia na miti mingine mingi. Mfate mchungaji wako au padri wako au mtume wako, mwambie wapi mizizi itumika kuponya watu. Mbaya ni la amri. La amri. Sijui lete tuone, piga bao, sijui unajibu ndio mbaya. Na kwenda kuchukua tu ndimu ukaiweka kwenye blender ukanywa kwenye kama juice hivi, inaongeza vitamini C sana sana kwa haraka mno. Ndio maana nasema tena, mtu wa Mungu, sisemi tu kwa sababu hiyo ya kujipendekeza. Mimi siwezi kujipendekeza, sina tabia, sina hulka, sina kalba ya kujipendekeza kwa watu. Sina kabisa. Mimi ni Chief Mwantembe Mwasanduwe. Mimi ni mjukuu wa Mwasanduwe Thomas Mwasanduwe. Mimi ni mjukuu wa Mbenyange. Huwa sina kalba ya kujipendekeza kwa mtu yoyote, awe amesoma, awe na elimu, awe na cheo. Ila naheshimu watu wote na ninawahofu, maana waliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini sijipendekezi. Kwa hiyo nasema hivi, mpaka hapo hakuna wakati wowote ugonjwa ulimshinda mwanadamu. Unaweza kuua 7, 8, 9, 10, lakini ugonjwa haujawahi kuondoa duniani wote, haujawahi kuondoa. Binadamu duniani anaondoka kwa mpango wa Mungu. Wala msihofu, si kuna corona, si kuna corona, si kuna corona, msihofu. Ukihofu tu, hiyo hofu shetani ataitumia kukutwanga. Na ndio maana ndimu hizo, kama una mashaka, kwani kuna sheria? Si wachungaji mnatufundishaga kabla hatujala chakula, mababa askofu. Mababa askofu. Si mnatufundishaga kabla hujala shukuru Mungu. Hizo ndimu zilete niziombee. Kwa Mungu kile ambacho ulikusudia ukaumba ndimu ili binadamu atumie, ainue sui nini zile, apate hiyo vitamini C. Baba mbinguni, upako, Roho Mtakatifu, jina la Yesu, vikasababisha kile ambacho kimekusudiwa na wewe Kuumba ndimu kikatimie kwenye mwili huu. Tutapona mpendwa, tutapona. Mungu atatusaidia tu. Mungu hawezi kubali shetani atuue kama kuku, maana Mungu anatujali sana. Mungu yuko upande wetu sana kama tukimwamini. Tazama sasa hivi wazungu wamesema baadhi ya nchi za Afrika zisiende Uingereza. Marufuku ikiwemo Tanzania. Imepigwa marufuku watu wake Tanzania wasikanyage Uingereza. Kuna nchi zingine hapa jirani zetu na wengine wakasikia wakafuata akili za wazungu, oh, lockdown, lockdown, lockdown. Kwa mzungu hana wema na Mwafrika, hata ufanyaje. Hata ukijipeleka kwa mzungu, mzungu hana urafiki wa kweli na Mwafrika. Haijai kutokea mzungu akawa na urafiki wa kweli na Mwafrika. Urafiki wa mzungu na Mwafrika ni urafiki wa mashaka. Tunafahamu ile baa inaitwa Kazalo, ndio ulivyo urafiki wa mzungu na Mwafrika. Ile baa inaitwa Kazalo, unakuta nani, mbwa anachoa mishikaki, bwana mbwa amekabidhiwa jiko la mishikaki, kuna usalama hapo? Ile baa ile katuni ya baa Kazalo unakuta simba anacheza dansi na swara. Pana urafiki hapo? Huku simba ametoa ulimi anamtamani swara. Sasa ndio ikaandikwa baa ya urafiki wa mashaka. Ndio, sikandi wazungu ndugu zetu tunawahitaji, lakini hawana moyo kama wa kwetu yahe. Shehe, wazungu hawana moyo kama wa kwetu. Sisi hatujui ubaguzi sisi. Ubaguzi wetu upo wa kidini, ujinga ujinga wa kabila kabila, lakini ubaguzi ule wa dhati kabisa haupo, maana hatujalelewa hivyo. Wao wamelelewa kuambiwa Mwafrika ni mshenzi. Wazungu na wengine wengine hapo watu wataji majina, maana tunaishi nao. Wanakuwa wanaambiwa Afrika washenzi, Waswahili ni washenzi. Ndio. Na wengine tunawapa hapa tunaishi nao mjini humu Kariakoo, sijui wapi, Kibangu huku, sijui Mlandizi, sijui Chagoro, tunaishi nao, lakini kule kwao wanaambiwa hawa japokuwa ni Watanzania wenzenu, lakini hawa ni washenzi. Hawa ni watu wa daraja la pili. Na mimi nasema pumbavu, daraja la pili ni baba yako. Mimi daraja la kwanza kwangu mambo bam bam katika jina la Yesu aliye hai. Ndio. Usinitishe hapa. Yeah. Sasa kwa hiyo wenzetu wengine hapa wakasema wao wasema sasa lockdown, lockdown, lockdown. Majirani zetu kule wakaweka lockdown watu wao. Na mitutu ya bunduki hamna kutoka ndani. Maaskari wana patrol. Hapa Tanzania bado tuna bahati bwana. Mataifa jirani ilikuwa tishio. Kuna watu wamepigwa risasi nchi jirani hapa. Kitendo cha kuonekana barabarani wameuawa na maaskari wa nchi zao. Walikuwa wanatishiwa bunduki, ingia ndani. Achana Tanzania. Tanzania ni nchi ya ajabu sana. Tanzania nchi Mungu anaipenda kweli kweli. Sisi tunavinjari tu hapa. Nchi jirani sizitaji hapa. Ukionekana unaambiwa kwa bunduki ingia ndani. Wakafungia watu ndao ndani, wakafunga mashule yao. Sisi tukasema hakuna corona, watoto waende shuleni kama kawaida. Kina John, kina Samueli, kina Hamisi, kina Francis, kina nani, kina Hawa, kina Latifa shule, wote watoto wetu mwende shule mkaongeze elimu, maarifa. Wenzetu ndani. Nini wapate kibali kwa wazungu? Mzungu hana urafiki. Tumeweka lockdown watu wetu. Haya, imekuja siku ya hukumu. Raia wao hawalimi kwa kuwatii hiyo kuheshimu lockdown. Si mambo si kwa mitandao tu. Sisi kilimo kinaendelea. Uvuvi haya hale. Minada ya ng'ombe hale. Nini Mungu yupo. Nini tutajifukiza? Nini Mungu anatusaidia? Hale. Imekuja siku ya kuhukumiwa na wazungu. Tanzania tukatoka mbele, naam nipo hapa. Wewe Tanzania kuanzia leo Uingereza tusikuone. Yes sir. Tukaondoka zetu tukaenda kulima kama kawaida. Wakaitwa majirani zetu na wenyewe. Wakafikiri wenyewe sababu watu wao waliopeka lockdown, nisikie vizuri. Sababu watu wao waliopeka lockdown walifunga mashule, lelelele, watapendelewa. Wakaitwa nchi jirani, majirani zetu. Taifa fulani fulani la Afrika Mashariki, yes sir. Wakaambia na wewe Ulaya tusikuone. Hizo nchi jirani za Tanzania, unajua ilichosema? Wakasema, ha, mheshimiwa, hapana. Sisi tuliheshimu kila kitu. Tuliweka lockdown. Sisi tulifunga mashule. Sisi tulihimiza barakoa. Sisi tulihimiza vititirishi.
Sisi tulifunga makanisa na misikiti, mbona tuhukumu kama Tanzania? Akasema tulia, nimesema nchi yako nisiwaone raia wako katika nchi yetu, wasikanyage Uingereza. Hapana, nasema usikanyage Uingereza. Huyu ndo alikuwa hajaweka lockdown Tanzania. Mimi sio Tanzania. Mzungu hana urafiki. Vinchi vyote vinavyojipendekeza kwa wazungu sio lockdown, na vyenyewe vimekataliwa visikanyage Uingereza. Tanzania imelamba dume bwana. Hatuendi Uingereza sawa, lakini bado tulikuwa tunalima. Wenzetu walikuwa walimi, shule wamefunga, makanisa wamefunga, misikiti wamefungwa, lakini bado marufuku ya Uingereza imewajeruhi. Ndio maana nasema ndugu zangu, tusiogope. Nchi hii mimi naifahamu sana. Naweza kusubutu kusema naifahamu kuliko mtu yoyote yule. Kama wako watu wanaifahamu nchi hii, nisijiinue sana, niongee lugha ya kudu. Kama kuna watu wanaifahamu nchi hii, na mimi nimo. Kama wako 10 na mimi nimo. Kama wako 300 nimo. Kama yuko mtu mmoja anaifahamu nchi yake kinagaubaga, ni Chief Mwatembe. Tanzania sio nchi ya utani, tangu soma historia yake. Tanzania ni Israeli iliyoko Afrika. Tanzania ni maganjo ya baba. Tanzania ndio nchi pekee katika Afrika ina lugha yake. Wengine wote wanaongea lugha za Waarabu, za Wazungu, za Wafaransa, lakini wanaongea lugha yenye mchanganyiko wa Kibantu na kadhalika. Ni Tanzania. Unatoka mashariki mwa nchi ile mpaka magharibi yake, unakuta watu wanaongea lugha moja. Tanzania ndio watu wa nchi pekee katika Afrika hawaulizani wewe kabila gani, labda muanze leo. Hawaulizani unatoka ukanda upi, labda muanze leo kujenga hiyo mbegu, mweke spirit hiyo ya makabila ya ukanda leo. Ndio nchi pekee Tanzania Muislamu na Mkristo wote wanafunga Ramadhani, wanafuturu pamoja. Ndio miongoni mwa nchi duniani ambazo Wakristo na Waislamu wanasherehekea Christmas pamoja, Tanzania, na mengine mengi ambayo siwezi kuyasema. Labda nyinyi mwanze kutokujua nguvu ya nchi yenu na muikane nguvu ya nchi yenu na baraka ya nchi yenu. Lakini mimi sitakuwa miongoni mwa hao wanaokana uwezo na historia iliyotukuka ya nchi ya Tanzania. Sitakuwa miongoni mwenu kamwe, kamwe. Maana najua nchi hii nilizaliwa sio kwa bahati mbaya, na hakuna kitu najivunia kama kuzaliwa Mtanzania. Ningeambiwa piga kura mzee upako, unataka kuzaliwa mtu uwe rangi gani? Wangesema chagua sana, nataka nizaliwe kuwa Mwafrika. Tia Mwafrika Mtanzania. Tena Mwafrika Mtanzania. Wanaojuta kuwa Waafrika shauri yao. Sisi wewe zetu wazungu hakuna. Mimi nasikia fahari kuwa Mtanzania, kuwa Mwafrika. Nasikia fahari kuwa na ngozi hii. Nasikia fahari kuwa na nywele za aina hii. Tena fahari kubwa kabisa, bila kuwabagua wengine, bila kuwanyanyapaa watu ambao hawana rangi kama ya kwangu. Kuheshimu watu wa rangi zote, makabila yote. Hiyo ndio Torati ya Moses mtumishi wa Mungu. Hiyo ndio Injili aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo aliposema kwa Mungu hakuna Myahudi wala Myunani. Biblia inasema kwa Mungu hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mzungu wala Mwafrika, watu wote ni sawa. Kitabu cha Wakorintho imeandika katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ndimu hizo na zibarikiwe. Ukisikia kifua kinabana, kimbilia ndimu na mengine yote utakaoshauriwa. Mwingine utashauriwa na mengine, awe ndiye anayo. La mzee wa upako na mengine yote, maana wote tunapigania afya yako. Huyu atasema hiki, huyu atasema kile, lakini hakikisha yote, mchanganyo wote hauzuru afya yako. Yaani hekima ya Mungu ni kuondoa tatizo bila kuzalisha tatizo lingine. Usiji overdose. Lakini mimi naweka na ndimu inasaidia sana mafua makali, inainua sana kinga ya mwili. Ndimu inasaidia sana kuinua vitamin C na kadhalika na kadhalika. Ndimu changanya na ganda lake. Usijali hata kama una vidonda vya tumbo, changanya vile. Ndimu ikiwa peke yake ndio inaharibu vidonda vya tumbo, lakini pamoja na ganda lake haina dhuru. Kula ndimu mbili asubuhi na mchana na kadhalika. Lakini pia unaweza kupata ushauri kwa madaktari, hasa wa tiba mbadala, sio waganga wa kienyeji, sio ushirikina hawa, ushauri. Na kama ukichukua ndimu zako 3, 4, 5 na ndimu, zilete Jumapili kwenye mkusanyiko wa maombezi, nizibariki. Nimlilie Mungu akubali kwamba hizi ndimu zikitumiwa na watu wako zifanye kazi iliyokusudiwa. Maana Mungu hana mpango wa kutuua. Hana mpango Mungu wa kutufanyia ukatili kiwango hicho. Hana mpango huo. Na yuko upande wetu. Kwa kuwa ni mwaminifu Mungu wetu, hawezi kutuacha.
Kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, hawezi kutuacha. Tusiogope, tumwamini Mungu, atatupigania. Ayubu alisema siogopi, maana mtetezi wangu yu hai. Maana mtetezi wangu yu hai. Tuseme pamoja kama kanisa. Tukiambiwa kuna corona inaua, corona helele, tuambie shetani mtetezi wetu yu hai. Pamoja, hatusemi haipo sawa, lakini mtetezi wetu yu hai. Mtetezi wetu yu hai, hawezi kutuacha. Nawaambia hata mababa askofu ambao mnaogopa corona, msiogope. Yule Mungu mnayemhubiri hajaenda likizo. Ule uwezo wa Mungu ambao mlikuwa mkihubiri tangu utoto, sasa ndio nitaka muudhihirishe uwezo wa Mungu huo. Muudhihirishe. Wazungu wana sayansi yote lakini wanakufa kwa corona. Wana sayansi zote. Ndio maana wanalazimisha eti wanasema chanjo, chanjo, chanjo. Mimi nashangaa sana. Mimi wakati juzi nimesikia wazungu wamepata chanjo, nikasema wenzetu wana bahati. Baki baadaye nikata tamaa mwenyewe. Lakini mpaka ije Afrika sio leo. Nikamwambia mbona imeshafika? Hivyo na mpango wa kuleta Tanzania chanjo. Huu upendo huu mzungu ameupata wapi? Si angechanja kwanza watu kule, watu wake kule. Angechanja kule kwanza watu wake. Afu umejichanja kinga ya corona. Si umejichanja? Wewe si umejichanja huko kinga, sasa unataka nini? Jichanje kinga yako, njoo Afrika, twende Serengeti tukaangalie tembo. Tukaangalie simba. Si umejikinga tayari? Mimi hapa sijajikinga niache. Unaumwa. Ai bwana, mimi siumwi. Unaumwa. Bwana, hii mambo kulazimishana ugonjwa haya. Siye kusikia mtu analazimisha mgonjwa. Unaumwa. Unaumwa. Siumwi bwana. Unaumwa. Hapana. Mimi naweza nikasema kama mtu mmoja mmoja katika nchi yetu inawezekana mtu mmoja mmoja akawa na corona. Lakini kama nchi hatuna corona sisi. Hatuna corona. Kwa hiyo sasa nchi yetu ina malaria. Tanzania ina malaria. Malaria anayo mtu mmoja mmoja. Na malaria inaua zaidi ya corona. Kwa sababu kuna Watanzania 7 8 wana kansa. Sema Tanzania ina kansa, sio Tanzania ina kansa, ila watu wake, baadhi ya watu wake wana kansa. Useme Tanzania ina kansa, ina maana sisi, ng'ombe zetu, punda zetu, ndege zetu wote tuna corona. Ila baadhi ya watu, kama vile baadhi ya watu wana HIV, ndivyo corona ilivyo baadhi ya watu. Lakini mambo ya kulazimishana ugonjwa haya, mimi nashangaa ametoka wapi? Hata kama tu wanyonge, lakini msitupuze kiasi hicho. Lazima mjali hisia zetu. Na sisi ni watu tunafikiri. Sisi sio tu wanyama kusogwa wanaoamua wakubwa, sisi tunaamua hayo hayo. Sisi tukatae kwamba sawa, hii upendo juzi mimi mmechanja leo, mbona hamtetei chanjo ya kansa? Mbona mtetei chanjo ya malaria? Kwa nini mnakazania tu chanjo hii ya nani? Na mimi na mashaka, sisi ambao tulizaliwa miaka 60, akili haziko vizuri sana kama watoto waliozaliwa sasa hivi. Nakwambia kweli. Sisi ambao tulizaliwa miaka 60, sisi umri kama wa kwangu hatuna akili sana kama watoto wa miaka hii ya juu juu. Sababu sisi chanjo tulikuwa tunachanjwa, hatujui chanjo ya nini. Tulikuwa maamu ndio wakati wa Afrika tunapata uhuru. Wenda hata machanjo yalikuwa yanachanjwa ndio unaona hatuna akili vizuri. Unasema siumwi, sasa unaumwa. Eh bwana, siumwi, unaumwa. Bwana, heshima ni kitu cha bure. Kwa hiyo mimi nasema sisi kama nchi, sisemi sina hiyo mamlaka ya kusema kama nchi, lakini maoni yangu ni kwamba kama taifa hatuna corona. Inawezekana mtu mmoja mmoja. Ni kama nasema Tanzania kama Tanzania sio maskini, ile ina watu maskini. Na kama Tanzania ni nchi tajiri sana, sababu ina milima, mlima mkubwa katika Afrika huko Tanzania. Tanzania ni nchi ya pili kwa vivutio vingi vya utalii toka Brazil. Kwa maana ukitoa Brazil, Tanzania ni nchi ya kwanza. Ukitoa Brazil. Tanzania ndio nchi yenye mbuga bora duniani za wanyama. Tanzania ndio nchi yenye maji mengi katika Afrika. Maji mengi yako Tanzania kuliko nchi nyingi za Afrika. Na maziwa makubwa matatu manne ya maji. Na hakuna asiyejua maji, nguvu ya maji ilivyo. Tanzania iko pwani, nchi nyingi haziko pwani. Waganda hawana bandari, hawana bahari. Wanyarwanda hawana bandari, hawana bahari. Burundi hawana bahari, Zambia hawana bahari, Malawi hawana bahari.
Wanategemea kwetu. Sisi ni nchi tajiri, lakini watu wake ndio maskini, kwa sababu bado mchakato wa kutafsiri tajiri wa Tanzania kwenda katika maisha ya watu halisi, kuwa maisha halisi ya watu wake unaendelea. Ndio maana kuna harakati za kujenga barabara, kujenga madaraja, kujenga viwanda ili kuwatoa ule utajiri, kuutafsiri sasa uende katika maisha ya watu. Ndio maana kuna jitihada sasa kujenga viwanda vya ngozi, kwa sababu Tanzania ni nchi yenye neema ya kuwa na ng'ombe wengi katika Afrika. Mataifa yale ambayo ni giant ya ufugaji, wale magiant katika Afrika wa ufugaji, Watanzania tumo. Kwa hiyo husema Tanzania ni maskini, ila watu wetu sisi ndio maskini, lakini sio nchi. Sasa usema corona iko Tanzania, ina maana mpaka panya wanaugua corona. Sasa mimi nasema hoja yangu ya msingi ilikuwa ndimu. Ndimu ni miongoni mwa vyanzo vikubwa vya asili vya tiba. Yote katika yote, Mungu Baba atusaidie. Mwaminifu yuko na sisi. Usifanye hofu, mtu wa Mungu, usiogope. Tuamini pamoja, Mungu hawezi kutuacha. Rais wazungu wakatuacha, wakatusimanga, wakatuziaki, lakini sio Mungu. Mungu hayuko vile. Ni Baba wa wote wenye mwili. Katika jina la Yesu aliye hai. Kwa mengi au kwa machache, nasema usiku mwema. Mungu akubariki sana. Naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako, toka Ubungo Riverside. Amen.
Nimekaa miaka 20 sijapata mtoto, ila na mtoto mmoja.
Hujapata mtoto. Hujapata mtoto chana yule mwenyewe.
20 sijapata mtoto, nakuja kupata mtoto huyu.
Kwa hiyo yule na wewe mshawahi 20. Ulikuwa akitoka kwenye maombi ulikuwa unasema hivyo kwamba Mungu naomba msaidie mpaka mtoto. Ilikuwa ni hitaji lako.
Ndio. Ilikuwa ni hitaji langu, lakini sio lililoleta hapa.
Kuja kwa ajili gani?
Nilikuja nilikuwa naumwa.
Unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa hata haieleweki ninachoumwa. Nilikuwa naumwa sana. Nilihangaika, nimehangaika sijapona. Nilipokanyaga tu hapa nikapona kabisa kabisa.
Ukajua ndio hapa hapa.
Nikang'ang'ania hapa
Sasa na mtoto
na mtoto hapa hapa. Nikakaa ndani ya miaka 12 ndio nakuja kupata mtoto huyu.
unaombewa upate, unaendelea.
Naendelea tu, nasema ipo siku. Mume wangu ananiambia we tasa huwezi kuzaa. Lakini mimi nikamwambia nitazaa mwakani mwezi kama huu nitakamata mtoto.
Unakuja mwaka uzai.
Unakuja mwaka sizai. Ananiambia naendelea tu, ananiambia wewe huwezi kupata mtoto, mnadanganywa tu huko.
Unaendelea.
Nikamwambia mwakani mwezi kama huu nitakamata mtoto. Matokeo yake ndio hiyo.
Umekamata wewe.
Nimekamata mtoto. Yaani mimba ya mtoto huyu imekuja, mimi sijui mpaka nafika miezi 4 na nusu. Tena sijui kama na mimba, yani nakula kama kawaida, sina tatizo lolote kabisa.
Hujijui na mimi.
Mpaka miezi 4 na nusu. Tena kichwanistua ni uvimbe. Naona tumbo limekuwa kubwa. Najiuliza mbona tumbo kubwa na nini? Nikishika hapa ubavuni nahisi kama kuna kitu.
Mungu akija bana inakuwa yani rahisi tu. Huyu kaomba Mungu apate mtoto miaka 12. Mtoto amekuja wala hakuna nini.
Sijui kabisa, yani kama nina mimba, yani iko kawaida tu.
Mnapata elimu hapo kidogo? Mnapata elimu?
Nikaenda Mnazi Mmoja kupiga ultrasound, ndio daktari akaniambia una mtoto na yuko vizuri. Nikastuka, nikamwambia daktari anasemaje? Akaniambia una mtoto na uvimbe, una hitilafu kidogo tumboni na una kiumbe chake inaendelea vizuri. Nikamwambia mimi sijaja kwa ajili hiyo, nimekuja hapa na uvimbe. Akasema una mtoto? Nikamwambia hapana. Akaniambia shuka kitandani, njoo hapa kwenye ultrasound. Nikaangalia pale nikaona kiumbe kiko pembeni na uvimbe uko pembeni. Ndio nikasema da, kweli ashukuriwe Mungu wa Antony Lusekelo.
Ashukuriwe Mungu wa chifu.
Ashukuriwe Mungu wa Antony Lusekelo.
Mungu wa Iringa. Mungu ndio kutangage. Na ndio hivyo hivyo.
Basi nilipotoka pale daktari akaniambia utajifungua kwa operation. Kwanza umekaa muda mrefu, alafu kwa hiyo ina maana wewe lazima ufanyie operation kwa sababu ya uvimbe.
Uko umekaa muda mrefu bila kuzaa.
Alafu utolewe uvimbe na mtoto. Nikamwambia sawa. Basi nikahudhuria maombi hapa. Mara ya mwisho ningeenda kupiga ultrasound nikaambiwa uvimbe umeisha. Kwa hiyo unaweza ukajifungua kawaida. Kama itatokea emergency.
Hospitali gani?
Muhimbili.
Hospitali gani?
Muhimbili.
Hospitali gani?
Muhimbili.
Walikuwa na uvimbe?
Waliona na uvimbe Mnazi Mmoja.
Wakasema Mnazi Mmoja. Kwa sababu huwezi kujifungua hivi hivi mpaka operation. Kwa sababu una uvimbe.
Ndio.
Na kwa sababu umekaa miaka mingi bila kuzaa. Kwa hiyo operation.
Kwa sababu na umri wangu umeenda na miaka 43. Akaniambia
Shikamoo bwana.
Una miaka 43?
Basi akaniambia na mwili wako umeenda, kwa hiyo utajifungua kwa operation. Nikamwambia sawa. Nilipoenda mara ya mwisho kupiga ultrasound, wakaniambia uvimbe umeisha, tena umebakia kidogo sana. Kama itatokea emergency ndio utaenda kwenye operation. Lakini isipotokea basi utajifungua kawaida. Nikamwambia sawa. Jumapili nikaja hapa nikachukua maji, nikafika nyumbani nikasema haya maji ikifika saa ndio uliniombea sana.
Wewe ndio nilikuombea sana siku ile pale.
Na nilipochukua yale maji nikasema ikifika saa 6 usiku ni nakunywa maji, ikifika saa 9 uchungu unianze.
Unafuata maelekezo ya chifu.
Na kweli
Na una imani wewe miaka 12 unamsubiri mtoto.
ilipofika saa 6 usiku nikanywa maji nikalala. Nikaomba na yale maji nikalala. Ilipofika saa 9 nikaamka na kwanza ni uchungu ndio umeniamsha. Nikasikia maumivu, nikasema sijui uchungu. Nikakaa kidogo naona maumivu yanaendelea. Na nilisema ikifika saa 12 nitoke hapa, nikifika Muhimbili saa 4 nijifungue. Na kweli nimefika Muhimbili saa 3, nimefika saa 5 na dakika 50 nikajifungua.
Bila operation.
Bila operation.
Wapi?
Muhimbili.
Bila operation.
Bila operation.
Kwa maji tu ya upako. Mimi najifunza vitu viwili kwako. Wewe una akili na Mungu akubariki sana. Na wewe yaani mpaka nagusa nikupe ufagio wa Iringa moja kwa nafagia nyumbani kwako kule. Ah, ngoja kwanza. Yaani naguswa kwa sababu una moyo mzuri wa imani. Nitafikiria. Kwanza ulikuja unaumwa sana miaka 12 iliyopita, kaombewa. Roho yako ikasema kaa na huyu, kaa kanisani kwenye maombi kwa chifu hapa kwa mzee wa upako. Ikawa hapa hapa. Alafu watu
Nilifunguliwa mambo mengi sio hayo.
wanasema wewe tasa uzai, tena watu wa karibu
Mume wangu mwenyewe ndo ananiambia.
ambaye ilikuwa kutie moyo.
Ananiambia wewe tasa. Nikamwambia mimi mwakani mwezi kama huu nitapata mtoto. Mwakani mwezi kama huu nitakuwa nanyonyesha.
Tunasema mwaka unakuja unyoshe.
Akiniambia hivyo mimi naambia mwakani mwezi kama huu nitakuwa
Mnaelewa nyinyi? Je, mnasemaga leo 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 leo, tamka tamka wewe uone kama rais. Sikiliza hii. Ukitaka ujue kufika kule waulize wawa ulifikaje huko? Hawa ndio wanasiri hao. Ulifikaje kule? Si rahisi wewe ukakaa mahali miaka 12 unaombewa tu mtoto upate, utakaa. Utasema Mungu alihama, anakuja waombea hapa, Mungu aliondoka siku hiki. Kuna mahali ndio kwenyewe kule, kwenyewe huko. Mnaishia tu. Sikiliza shuhuda hii. Miaka 12. Miaka 20 hajazaa mpaka madaktari wanasema wewe huwezi kuzaa kwa kawaida, operation. Sema hakuna, maji ya chifu tu. Natumia maji ya upako. Ndio maana nauliza mara mbili mbili, wapi?
Muhimbili.
Muhimbili, hospitali ya taifa, sio?
Ndio. Na ndio nimejifungulia hapo hapo. Kliniki yangu ilikuwa pale pale Muhimbili. Nimefanya kliniki Muhimbili mpaka nafika kujifungua.
Barikiwe sana. Mtoto gani?
Wa kike.
Wewe ndio hapo ndio anazidi kukupenda zaidi. Umeniongezea mke mwingine. Si ndio? Unajua machifu wanakuwa wana mke mmoja, wanakuwa watu wakiwa wachache 12. Sasa nimepata mwingine. Barikiwe sana. Sasa bwana, ufagie sikupi na kuazima. Jumapili unirudishie.
Sawa, ila sasa nyumbani kwa mama.
Ah, basi.
Fagio nikafagia kwa nyumbani kwa.
Ah, sasa huko kwa kaka siku nakwenda kule ndio utakuja kuchukua. Au unatakaje?
Sasa niende nalo nyumbani kwa nishaenda nyumbani kufagia kurudisha.
Utafanyaje? Ah, nitakiwa ukienda nao Jumapili unirudishie. Utarudisha Jumapili?
Sasa basi Jumapili ijayo.
Haya. Sawa. Kwa hiyo jina lake nani?
Glory.
Glory. Alafu ana roho nzuri naye ametulia,
Jifungua tarehe 21 mwezi wa 12.
tarehe 21 mwezi gani? Ndio jifungua. Barikiwe sana. Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Dhehebu gani?
Roma.
Ah, Mkatoliki. Mungu akulinde. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Baita. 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 Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo eh.
Kuombee na mtoto akue vizuri. Afu ukija wakati mwingine nikifikiria ndakupa ufagio wangu. Shika ufagio hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye. Asante kwa ajili ya Margaret, binti mwenye imani. Tangu ameamini atapata mtoto huyu, alikuwa ni binti wa miaka 30. Amekuwa mama wa miaka zaidi ya 40 sasa. Alingoja muujiza huu kwa miaka zaidi ya 12. Kwa kuwa mwaminifu, leo Margaret ana mtoto wa kike Glory. Glory mtakatifu. Agano, makubaliano. Wewe ni mwaminifu katika mazungumzo. Ni mwaminifu katika kutekeleza uliyoyaahidi. Mwaminifu kusimamia viapo vyako, Mungu wa majeshi. Mwaminifu kutekeleza kwa uwezo wako wote ulioazimia na mambo ulioazimia. Hakuna hata moja atakayezuia asitimie, iwe mchana iwe usiku, iwe mvua iwe jua, makusudio yako yatatimia. Iwe kwa wachawi na waganga na wasihiri, iwe ni maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa, wewe una uwezo wa kubadilisha maumbile ya mwanadamu ili kutimiza makusudi yako. Ni mama huyu mtu mzima wa miaka 40, umemjalia mtoto wa kiume wa kike. Alizaa akiwa bado msichana mdogo miaka 20, mtoto wa miaka 20, 20 mingine. Mfalme, nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe ninayekutumikia? Wewe ni wa ajabu mtakatifu, wewe ni wa ishara. Nywani mwako napomoka, nywani mwako na sujudu, na kuheshimu, na kuabudu, na kupenda. Ni lazi kuendelea kutumikia, kwa sababu nimeng'amua hakuna Mungu kama wewe. Mtoto Glory nambariki, akue, awe na afya njema. Hakuna uganga wala uchawi juu yake utakaofanikiwa. Pepo punda, dege dege, tete kuwanga, magonjwa yote yanayowapata watoto wa umri wake yashindwe, yateketee, yakwame kwa jina la Yesu. Glory, Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akupiganie. Mama huyu baba, umpe uwezo wa kumtunza mtoto huyu, umpe hekima na maarifa, umpe uwezo hata wa kifedha, hakikisha Glory anakula, anashiba na kusaza. Glory anapata maziwa kwa wakati. E Mungu, Glory akifikia umri wa kusoma, huyu mama awe na uwezo wa kumsomesha Glory katika jina la Yesu. Na kuamini mtakatifu, utatenda kuliko ninavyoomba na ninavyowaza kwa jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu unayesema na moyo wangu kutwa kucha. Asante kwa baraka katika jina la Yesu. Kwa mengi au kwa machache, lakini kwa heshima yako mwenyewe ninaomba ngaa nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa Mnazareti, kwa Mnazareti, kwa Mnazareti, kwa Mnazareti aliye mwema, Mnazareti aliye mkarimu, mwalimu wa kweli Mnazareti, mfalme wa kweli Mnazareti, aliyesimama katika milima akisema, njooni kwangu wote msumbukao, nitawapumzisha. Mnazareti aliyetazama na waonya ya mbele, na waonya ya mbele, akisema, jangwani msitoke, maana siku za mwisho upendo utapoa. Ni maneno ya Yesu hayo. Kwa jina lako na kwa uwezo wako. Amen. Amen. Glory. Shike vizuri, msaidie wewe kidogo, mshika mtoto, mchukue mtoto. Yule bwana tulikuwa naye Iringa yuko wapi? Wewe Mchaga njoo hapa. Sogea kule mheshimiwa kidogo. Unaitwa Grace. Margaret. Mungu atakubariki sana. Sawa? Sawa Margaret? Haya. Uende ukae pale na mtoto. Pita. Au ngoja njoo Margaret, nianze na wewe mwenyewe. Simama hapo hapo. Barikiwe Margaret na Mungu wa mbinguni. Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutunze, Mungu akutetee. Katika jina la Yesu.
2021 imewadia. Mabibi na mabwana, Jumapili hii Mwamtembe, Transformer, mzee wa upako Antony Lusekelo ataongoza kongamano kubwa la dua, sala na maombezi katika ukumbi wa maombezi GRC Ubungo Riverside. Ni kwa watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali. Kongamano hili litaambatana na kugawa mafuta ya upako, maji ya miujiza na baraka. Je, nyota yako imeibiwa? Mapepo na majini yanasumbua maisha yako? Je, una mikosi? Je, una roho za kukataliwa? Kutana na Chifu Mwamtembe Jumapili hii kwenye kongamano kubwa la dua, sala na maombezi. Antony Lusekelo, mzee wa upako, mkongwe wa injili katika nchi ya Tanzania, zaidi ya miaka 37 amekuwa baraka, furaha kwa wengi, na kwa mafundisho yake, mahubiri yake, nyimbo zake na kupitia huduma yake, wengi wamekuwa wachungaji, maaskofu, mitume na manabii, na sasa wanamtumikia Mungu. Kutana na mikono hii iliyoinua wengi kiafya, kiuchumi na kifamilia. Wakati ni sasa. Vipaji vya mzee wa upako, karama za mzee wa upako vitakuwa mwarobaini wa matatizo yako. Usikose kushiriki kongamano hili Jumapili hii. Twendeni, twendeni kwa mzee wa upako.
Haleluya. Watashindana we. Watashindana lakini watashinda katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ovyo ovyo. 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 Yesu ye, usiniache, usiniache. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Yesu oh, mwalimu, usiniache. Ovyo ovyo. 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 Yesu oh,